Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Tunakuletea update ya wiki na siku hii ya leo tutazungumzia ubaguzi wa rangi, nchi 10 zinazoongoza kwa ubaguzi wa rangi duniani. Kama umechelewa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, basi usikose kusubscribe Khery Online TV. Leo tutaanza kuzizungumza na kuzitaja nchi 10 zinazoongoza kwa ubaguzi wa rangi ulimwenguni. Naitwa Khairi Hassan Katanga, nikiwakaribisheni karibuni sana katika kipindi chetu cha update ya wiki. Bwana, leo tutaanzia nchini Urusi. Urusi leo inachukua nambari 10 kwa ubaguzi wa rangi duniani. Urusi pia inaingia kwenye orodha ya nchi yenye ubaguzi kwa watu weusi na hata wazungu wenzao wa mataifa mengine. Hivyo chukua hii kwamba Urusi inashikilia nambari 10 kwa ubaguzi wa rangi duniani. Nchi inayofuata ni Argentina. Argentina yenyewe inashika nafasi ya 9 katika nchi zinazoongoza kwa ubaguzi wa rangi ulimwenguni. Argentina inapatikana katika bara la Amerika ya Kusini na ni moja ya nchi kubwa kabisa katika bara hilo. Katika nchi ya Argentina kuna ubaguzi mkubwa kwa misingi ya dini, rangi, jinsia na kadhalika. Pia wanawabagua Walatini wenzao vibaya mno na wanawabagua watu weusi. Nchi inayofuata baada ya Argentina ni nchi ya Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ni nchi nayo inayoshikilia nambari 8 kwa ubaguzi wa rangi ulimwenguni. Nchi hii ina ubaguzi mkubwa. Hii inaweza kuwa ni kwa sababu ya itikadi na propaganda za serikali yao, na pia kwa ajili ya kukosa mwingiliano na mataifa mengine. Inawabagua watu wa Korea Kusini na watu wa mataifa mengine ya Asia na Afrika. Nchi inayofuata ambayo inashikilia nambari 7 ni Ujerumani. Ujerumani ni wabaguzi wa rangi. Ujerumani ni wabaguzi wakubwa wa rangi kwa watu wa mataifa mengine. Huwa wanajitapa wazi wazi kuwa Mungu alivyoanza kuumba binadamu alianza kuwaumba wao, alafu kisha Wadachi wakafuata. Ujerumani wanaamini wao ndio uzao bora zaidi duniani na ndio nchi yenye watu wenye akili zaidi duniani. Ni kitendo cha dunia nzima kuwachangia, kuwapiga katika vita kuu mbili za dunia, na bado wakajijenga tena mpaka kuwa taifa tajiri na taifa lenye nguvu ya uchumi kuliko nchi yoyote Ulaya. Basi hii inawafanya wajione wao ni super. Hii huwafanya kuwadharau watu wa mataifa mengine. Hao ni Ujerumani. Nchi nyingine inayofuata kwa ubaguzi wa rangi ni nchi ya Serbia ambayo leo inashika nambari 6 kwa ubaguzi wa rangi duniani. Nchi nyingi za Ulaya ya Mashariki zimekuwa zina ubaguzi wa rangi wa hali ya juu kwa watu weusi. Ajabu ni nchi maskini tu, lakini Serbia nayo ni kinara wa ubaguzi wa rangi duniani. Kuna baadhi ya nchi nyingi katika bara la Afrika limeizidi mara 20 kwa uchumi nchi hii ya Serbia. Mfano nchi ya Misri, nchi ya Morocco, nchi ya South Africa, zimezidi kwa mbali kabisa nchi hii ya Serbia kwa uchumi, lakini bado wanafanya ubaguzi wa rangi wakati ni nchi maskini tu. Nchi ya tano ambayo pia ipo katika orodha inayoongoza kwa ajili ya ubaguzi wa rangi basi ni nchi ya Australia. Nchi ya Australia ni wabaguzi kwa wenyeji wao waliowakuta katika ardhi ya Australia ambao wanaitwa Aborigine. Mpaka kufikia mwaka 1969 wa Australia walikuwa hawawatambui wenyeji wao, walikuwa wakifanya vita na kuwaua. Pia hata sasa kumekuwa na ubaguzi kwa watu wanaotoka bara la Asia na bara la Afrika. Kuna maeneo kama bichi na maduka hawahudumii watu weusi. Hii ni nchi ya Australia na inashika nafasi ya tano katika nchi ambazo zinaongoza kwa ubaguzi wa rangi. Nchi inayofuata ambayo inashika nambari 4 ni Israel. Israel ni nchi ya Kiyahudi. Wayahudi wana sera yao ya kibaguzi ya Kizayuni ambayo sera hii inakaririwa na mtu mmoja aitwaye Fuldomoneno, ambaye mtu huyu anakaririwa kuwa Uzayuni ni mfumo mbaya na wa ubaguzi kuliko wote duniani. Wazayuni wanaamini wao ndio watoto wa Mungu na ni bora kuliko binadamu wengine wote katika ulimwengu huu. Wayahudi wa Israeli wanawabagua Waisraeli wenzao kutoka Ethiopia ambao ni kizazi cha Nabii Suleiman na Malkia wa Sheba. Wamekuwa pia wakiwabagua majirani zao na watu mbalimbali kutokana na imani yao ya Kizayuni. Hivyo kwa mambo hayo wanaoyafanya Waisraeli, basi wanashikilia nafasi ya 4 kwa ubaguzi wa rangi duniani. Nchi nyingine inayofuata kwa ubaguzi wa rangi ni nchi ya India ambayo inapatikana katika bara la Asia. Wahindi wanaanza kwa kumalizana, kubaguana wao kwa wao kabla hawajaanza na wageni. Wanaanza kubaguana kwa tofauti ya dini zao, Muslim, Buddha, Sikh, Hindu na kadhalika. Hii husababisha mauaji makubwa ya halaiki kwa kubaguana tu nchini India. Alafu wanaanza kubaguana kwa ukanda. Wahindi waliotoka kusini masikini sana kuliko Wahindi wanaokaa kaskazini. Kusini ni eneo linaloongoza kwa watu kujiua kwa ajili ya njaa, dhiki na madeni. Halafu wanafata kubaguana kwa sababu ya rangi. Mhindi mwenye ngozi nyeusi anabaguliwa sana na Wahindi wenzake wenye rangi nyeupe. Kuna baadhi ya Wahindi weupe kutoka kwenye matabaka ya juu hawako tayari kuongea na Mhindi mwenye rangi nyeusi. Wahindi pia wanabaguana kwa kufuata madaraja matatu ya binadamu, yani kasto, ambayo raia yeyote anayeangukia katika madaraja hayo sio rahisi kuchomoka kwa ubaguzi, maana yamewekwa katika mfumo wa miaka maelfu na maelfu na watu wanajuana kupitia madaraka hayo. Daraja la juu kabisa ni wanajiita Brahmans. Hawa ndio wale Wahindi ambao ni matajiri vizazi na vizazi, miaka na miaka, karne na karne. Wahindi hawa ni wafanyabiashara wa dhahabu, chuma na wanamiliki utajiri mkubwa sana katika maeneo mbalimbali katika nchi ya India. Hawa nao wamo katika makabila 12 na kila kabila limespecialize katika biashara fulani toka dahali ya miaka. Daraja namba 2 ambalo tunaweza tukaliita daraja la kati. Hawa ni wale wanaomiliki uchumi wa kati. Hawa Wahindi hawa wanamiliki mabucha, saluni, gereji, seremala na viwanda vidogo vidogo vya chuma. Daraja namba 3 ambalo ni daraja la mwisho na ni daraja linalodharaulika zaidi nchini India na ni daraja linalobaguliwa zaidi watu wake nchini India. Hawa ni wale ambao tunasema ni daraja la chini zaidi. Hawa ni wale kajambanani ambao ni maskini na wanafanya kazi za chini kama kushona viatu, kubeba mizigo, kuosha vyombo na kufanya kazi za majumbani. Sasa hao ambao ni daraja la chini wanaitwa low caste au wanaita untouchable, kama wanavyoitwa, wananyanyapaliwa kiasi kuna mtu anaona hata kuwapa mikono au kumpa mkono tu mtu wa daraja hili ni kujipatia mikosi au ni kujitafutia mikosi, na ndio kundi kubwa lililoko nchini India kuliko makundi haya mengine. Wahindi hawa ni maskini na Mwenyezi Mungu akawapa umaskini, ana sababu zake, lakini wanabaguliwa zaidi na zaidi na Wahindi wenzao.
Nchi inayoshikilia namba 2 hii tunaiweka kiporo kutokana na ubaguzi wake wa rangi ni Saudi Arabia. Hii tutakuja kuieleza kipekee hapo baadaye katika vipindi vyetu hivi vinavyoendelea katika chaneli yetu ya Khery Online TV.
Nchi nambari 1 ndiyo giant, kiongozi wa dunia. Unaweza ukasema hivyo, mbabe wa dunia anaitwa USA ama Amerika, ama Watanzania tumezoea kumuita Marekani. Marekani ndio kinara wa nchi zinazoongoza kwa ubaguzi wa rangi katika vigezo mbalimbali. Ubaguzi wa kwanza ulianza miaka mingi kwa Wamarekani wageni walipokuwa wakiwaua kwa wingi kama nyani wenyeji wao ambao ni Wahindi wekundu, Red Indians, ambao waliendesha vita mbalimbali za kuwafuta katika nchi ya Marekani, na jambo hili wamefanikiwa. Leo hii ukienda katika nchi ya Marekani ni aghlabu sana, ni nadra sana kumkuta Muhindi mweusi. Ubaguzi mwingine mkubwa ambao unafanywa na taifa hili la Marekani ni ubaguzi wa rangi kwa watu weusi, na hiki ndicho kilio kikubwa zaidi cha dunia kwa Wamarekani kuwaua dahali ya watu weusi kwa wazi na kwa siri, kwa sababu watu weusi wengi babu zao walipelekwa huko kama watumwa kwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya wazungu na majumbani mwao na viwandani. Toka enzi hizo mtu mweusi ameonekana kama sio binadamu kamili. Japo ubaguzi wa rangi ulipigwa marufuku miaka mingi iliyopita, lakini mpaka sasa kumekuwa na ubaguzi mkubwa ukiendelea nchini Marekani. Kuna ubaguzi mwingine ambao ni wa kisiasa. Nafasi nyingi za nchi kama vile mahakama kuu, jeshini, CIA, serikalini, kumekuwa na ubaguzi wa nafasi hizo zikishikiliwa na watu weupe tu ili kudumisha zaidi mila yao. Watu weupe hawa wanajiita white supremacy. Pia ubaguzi umekuwepo wa kijamii, kidini, kiuchumi na mfumo wa kumiliki nyumba, mali, magari. Mpaka sasa kuna watu weupe wanathamini mbwa wao na farasi wao na mapaka yao. Wao wanaamini zaidi hawa ni bora kuliko binadamu wenzao, haswa binadamu weusi. Ndugu zangu, miaka ya hivi karibuni hapo nyuma ilitokea dunia kushangaa kumwona Marekani Akimruhusu mtu mweusi kukaa katika kiti cha urais. Huyu si mwingine ni Barack Obama. Barack Obama ni Mmarekani wa kwanza mweusi kukaa katika kiti cha urais au kushikilia kuiongoza nchi ya Marekani. Lakini katika chimbua chimbua ikaja kuonekana Barack Obama ni mtu mweusi kutokea nchini Kenya ambaye baba yake alikuwa ni Mkenya. Lakini katika chimbua chimbua ikaja kuonekana mzee Obama alimzaa Barack Obama na mzungu mwenye asili ya Israel. Hivyo basi kauchembechembe haka kauzungu kakawapa hope na matumaini wa Marekani kuweza kumruhusu Barack Obama kushikilia nchi hii ya Marekani. Hivyo basi wazungu hawakuweza kupata tabu kuweza kumpa Barack Obama kiti cha urais, lakini pia akiwa kwenye control kubwa ya kuweza kumiliki nchi hii kupitia mifumo yao. Hii ndiyo nchi ya Marekani. Hawa ndiyo majiant wa ubaguzi wa rangi duniani. Mpaka kufikia hapa ni Khery Online TV tumekuletea kitu hiki muhimu uweze kujifunza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare Khery Online TV. Ni mimi Kheri Hassan Katanga. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.